Muunge mkono. Akamwambia, na Sheikh Muhammad Mramia alikuwa ni kiongozi mkubwa pale, maana alikuwa yeye wanamuita khalifa wa tarika Kadiria. Utashangaa kadi za mwanzo za hawa Kadiria hawa walifanya kazi kubwa sana katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Ndio kwa Sheikh Hassan bin Amir yule pale, muonesha picha yake yule. Wafanya kazi kubwa sana. Wanachama wa mwanzo wa TANU wametoka Rufiji. Watu wa Kadiria hao. Kadiria kama vile watu kama vile Wakatoliki wanasema kigango, yani kundi la waumini. Na kwa sababu Waingereza walikataa kuisajili TANU, wanamwambia Mwalimu Nyerere kazi ya kusajili TANU walipewa watu watatu: Julius Nyerere, Abdul Sykes na Nyerere na Ali. Nyinyi mtasajili chama. Siku wanamsubiri nyumbani kwa Ali Kipata pale. Mwalimu anamwambia Waingereza wamekataa kusajili chama. Kwa nini? Anasema hatuna wanachama. Abdul Sykes akasema nitende mzee Said Chamwenyewe. Said Chamwenyewe kuja akampa register book, akampa kadi, akasema nenda Rufiji katuletea wanachama. Kwa sababu kiongozi wao Sheikh Hassan bin Amiri yeye alikuwa kwenye political subcommittee na ni katika watu ambao walikuwa wanamuunga mkono Mwalimu Nyerere. Sheikh Hassan bin Amiri akiuza kadi za TANU ndani ya misikiti ya Dar es Salaam, anasomesha, alikuwa mwalimu, anasomesha darasa, sema jamani, na kadi hapa nataka wanachama tano sumni sumni. Na Abdul Sykes akiuza kadi za TANU ndani ya soko la Kariakoo, yeye alikuwa market master pale, na iko siku Waingereza wakamvamia pale, wamemvizia wakamvamia, kwenda pale kwenye ofisi yake, yeye ananihadithia mhudumu wa ofisi ile, mzee mmoja kutoka Mzee Abdalla, nikifahamiana naye, asema siku ile alipovamiwa Abdu, mimi niko pale, mimi niko nikifanya kazi na ofisi yake, siku zote anaita office boy. Akasema bwana, ilikuwa siku ile ilikuwa balaa kubwa, asema wametoleana maneno, hata maneno, na ananiambia mzee Abdalla, akasema Abdul Sykes akisema Kiingereza utafurahi. Basi kimeuma pale na Mwingereza, watu wakasema Abdul Sykes anafukuzwa kazi sasa. Wasema wakakutana kamati yao pale sokoni, wazee wale wakasema lazima tufanye dua hapa. Unajua mwalimu anasema yeye aliombewa dua, si wa kwanza kuombewa dua na watano. Mtu wa kwanza ni Rashid Ali Meli. Huyu alifanya jambo la ajabu sana huyu. Safari ya Nyerere, yeye alikuwa mweka fedha wa Municipal Council Dar es Salaam, ambayo ndio city ni sasa hivi. Kenda ofisini kwake akafungua sefu, akatoa pesa. Akaambia tano hizi.